Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir amekashifu kucheleweshwa kwa mgao wa mapato ya kaunti na kuacha wakazi wa Mombasa katika hatari ya kukosa huduma muhimu. Nassir amesema kaunti bado hazijapokea pesa kutoka kwa serikali ya kitaifa tangu mwanzo wa mwaka. Akizungumza katika eneo bunge la Mvita, gavana huyo alisema kuwa ameahidi kutanguliza suluhu la kudumu la tatizo hilo ambalo limesababisha wafanyikazi wa kaunti hiyo kufanya maandamano wakidai kulipwa. Kaunti zimekuwa zikikabiliwa na uhaba wa pesa huku serikali ya kitaifa ikikosa kutoa fedha tangu Disemba.
Ni lazima tuwe na sauti ikiweza kuzungumza, tusiwe kuna mtu ambaye yuko juu yetu anakuwa yeye ndo ambaye akitaka itakuwa ama hataki itakuwa. Tunasema watake wasitake, Mombasa itaweza kukua hata wakazuia fedha namna gani. Unapata kaunti zote Kenya nzima inapata fedha, wa mwisho kupata iwe ni Mombasa. Hata kama wajumbe wa kaunti ya Mombasa ni wa ODM, hata kama seneta, women rep, gavana, hata kama kila mmoja kando na mbunge mmoja na ma MCA kadhaa wote ni wa ODM, haimaanishi ya kuwa sisi ni less. Mimi sitozungumza mambo ya maandamano wala nini, huu ni mwezi wa Ramadhani, lakini ni lazima tuzungumze haki za watu wetu, na si sawa ugatuzi kuweza kuuliwa kwa sababu fedha zinazuiliwa kuweza kufanya mengine. Yaani hawa watu wetu hawawezi kufaa hizi pesa, sio?
Ile serikali kuu ni lazima iteremshe pesa kwa serikali ya kaunti, kwa ajili serikali ya kaunti haiwezi kwenda bila kupata pesa kwa serikali kuu. Kwa hivyo serikali kuu iteremshe pesa, kaunti ya Mombasa iweze kupata.